You ladies and gentlemen, you know what it is. This is Alobo Vibes TV. Yes, okay. Another day, another one. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana kuishi neema yake sio kwa uweza wetu. Yes, Hyper White Party. Hyper White Party nini? Okay. Mbona inazungumzika sana kitaa, watu wengi wanaiongelea. Hii imekaaje labda? Nimeona sio kesi, ni buke. Mahome kwao CEO mwenyewe Tros Methos. Bahati nzuri bwana, nimekutana na sio CEO, nimekutana na MC. Okay, atajitambulisha kwa majina afu mambo mengine atafuata. Yeye ndo atavibe kule Jumamosi, yeye ndo atatoa ratiba nzima nini bana, hapa ni hivi, hapa ni hivi, msakatonge kama msakatonge, fanya kitu fulani bana, fanya hichi, acha hichi. Okay, nitabonga naye mastori, atupe ufafanuzi zaidi. Hii imekaaje labda bro, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa mishe vipi?
Kama kawa. Fresh.
Da Hyper White, aona paka kepu nini?
Hiyo ndo habari ya mjini.
Labda mmejiandaaje?
Aisee, kiukweli tumejiandaa vizuri sana. Kuna mambo mazuri sana.
Okay.
Labda ningemwambia tu anayetutizama sasa hizi usimisi sana Jumamosi kwa sababu itakuwa ni siku moja amazing sana. Kwanza hakijai kutokea kambini.
Haijawahi kutokea hiyo.
Hakijai kutokea, ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kitakuwa ni kitu special sana yani.
Yes. Okay.
Yeah.
Labda tumeenda sana huko hatujamjua MC anaitwa nani, yukoje, vitu kama hivyo. Anaitwa nani?
Basi mimi kwa majina naitwa Ramadhani Kiombo Pivo, lakini watu wengi wananifahamu kwa jina la kazi Baba Jux.
Okay. Baba Jux.
Yeah, the only one MC.
The only one MC. Why ukajiita Baba Jux? Yaani hiyo ukaamua ili Baba Jux liwe jina lako la kazi.
Kwanza Baba Jux alijaja kibahati mbaya. Nina mtoto. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Juma. Kwa hiyo before kupata mtoto nilikuwa ni mshabiki sana wa msanii anayejulikana Jux. Nafikiri watu wote tunamfahamu.
Okay.
Alikuwa ni one of the best artist ambao nilikuwa nikiwashabikia before. Kwa hiyo nilivyompata mtoto wangu wa kwanza alikuwa na kiume, lakini pia nikampa jina Juma. Kwa hiyo lile Juma ni jina la baba yangu, nikawa nimempa mtoto wangu, lakini pia ndo nikawa nimeliweka ile Jux. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanazoea kumuita Jux, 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 Jux. Lakini sasa kulingana na kazi yangu ambazo kuna najifanya, watu wakawa wananiita Baba Jux, Baba Jux. Kwa hiyo ikawa imeenda viral kiasi hicho.
Au sio?
Asante sana.
Yes, tuelewe kuwa mwanao bwana anaitwa Juma, sawa, ambapo unapenda sana kumuita Jux, na kuna msanii wa Bongo ambao nakubali anaitwa Jux. Imetokea tu ghafla mwanao anapenda sana masuala ya kuimba, unaweza kumruhusu afanye muziki?
Kiukweli mimi naamini kwa kile mtu anachokiamini mwenyewe. Kwanza mimi nitamtengeneza aishi kwenye maadili mema, lakini pia talent atajichagulia mwenyewe. Siwezi nikamchagulia mtoto wangu talent. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe hichi nilichonacho sio kwamba nimechaguliwa na mzee wangu. Kwa hiyo naamini kwamba kwanza nitamkuza kwenye maadili mema mpaka pale atakapofikia miaka kuanzia 18 na kuendelea. Kuhusiana na masuala ya talent atajichagulia mwenyewe.
Yes, labda tuachane na lifestyle yako nini, tusije tukajikita sana huko, tuje kwenye bango kubwa tuseme
Habari ya mjini.
habari ya mjini, Hyper White Product. Ilikuwaje labda approachment mpaka CEO ambaye ni Tros Methos akakaa chini, kwa nini simu approach mtu fulani nifanye naye? Labda unahisi ni vigezo vipi ambavyo Tros Methos aliona kwako mpaka akaamua ku approach ili mfanye kazi pamoja?
Asante sana. Nafikiri kama almost one week ambayo imepita nilipata call kutoka kwa the CEO mwenyewe, the Trust the Boss. Kwa hiyo alinipigia call, lakini pia nafikiri ni watu tu walimwambia kazi zangu. Sinaga kazi mbovu. Kiukweli sinaga kazi mbovu. Aliambiwa kazi zangu, akawa amenicall, tukawa tumeonana, tukawa tumeongea masuala ya price. Kwanza tu niliweke wazi ili nafikiri nilikuwa sijaliongea. Sijawahi kufanya kazi ambayo nimelipwa pesa nzuri kama hii. Kiukweli tu sijawahi kulipwa pesa nzuri kama hii. Japo nimefanya kazi nyingi sana before. Kwa hiyo najivunia kufanya kazi na kijana mwenzangu ambaye anajituma sana kwenye masuala ya biashara, na ni kitu kikubwa sana. Lakini pia nimeona ukiachia mbali kufanya kazi na yeye, kuna vitu vingi ambavyo nimeenda kujifunza kutoka kwa Tros. Kwa sababu wanatushauri kwamba msogelee mtu aliyefanikiwa, usijitenge na mtu aliyefanikiwa, kwa sababu utakapomsogelea mtu aliyefanikiwa, aidha unaweza ukachota kidogo kile alichonacho. Hatujisogelee kwa ajili ya kumuomba, bali ni kwa ajili ya kuchota madini alionayo. Je, alifanya nini kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya zile product na kufanikiwa. Kwa hiyo najivunia kuwa karibu na Tros the Boss, CEO mwenyewe, lakini pia ni kazi zangu ndo zimenikutanisha. Nafikiri kama kazi zangu zingekuwa sio nzuri, sidhani kama ningekutana naye. Ndio. Asante.
Kipi na feel proud kwa kukutana na Tros Methos?
Kiukweli nimefeel proud sana sana sana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kwanza amekuwa kipushi mtu. Anakuambia kabisa, Baba Jux, hichi ulicho nacho usifikiri ni kichache sana au ni kidogo sana. Jaribu kwanza kuamini kwa kile unachokijua, lakini pia push.
Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitia mtu neno. Yaani imagine nimefahamiana naye ndani ya muda mchache tu, japo nilikuwa namsikia before, lakini nimeenda kukutana naye ni ndani ya muda mchache tu. Lakini ndani ya muda mchache ambao nimeenda kuwa pamoja na Metro na Tros, nimeenda kupata vitu vingi sana kutoka kwake ambavyo kwanza vimeenda kunijenga kiakili, lakini pia na kisanaa kwenye kazi ambayo mimi naenda kuifanya. Kwa hiyo najivunia sana kukutana na huyu binadamu ambaye ndo Tros. Kiukweli nimekuwa interested sana toka nimekutana naye. Amekuwa ni mshauri, amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitia vijana wenzake moyo na kuamini kwamba hichi nilicho nacho hata wewe pia unaweza ukawa nacho. Ndio.
Da, sema mwanetu bwana, baada ya kupata tu pesa nini vitu kama hivyo, anavimba sana, hataki hata kutusalimu. Kauli kama hiyo unapokutana nayo kijiweni, unaisound vipi unapomwongelea Tros jambo kama hilo?
Kitu ambacho natakiwa kijue, mtu aongelewi vizuri na watu wote. No matter ni jinsi gani ambavyo anajichukulia, lakini in short time ambayo nimeenda kujiona naye, nimemuona kama ni mtu ambo sana. Ni mtu ambaye amekuwa anajiweka na vijana wenzake. Sio kwamba ni mtu yule ambaye anajikweza afu anajitenga na vijana wenzake, hapana. Unajua kwa mazingira yetu haya tunayoyajua sisi, kijana anapokuwa na kiasi chochote kile cha pesa, ni mtu ambaye kwanza amekuwa akijikweza, alafu pia anajitenga na vijana wenzake. Yeye ni kijana lakini pia anajitenga na vijana wenzake. Lakini kitu kama hicho kwa Tros sijui akiona, ni mtu ambaye anajichanganya na vijana wenzake, ni mtu ambaye sio tu kukuambia bali pia anakushauri ni nini ambacho anatakiwa kifanye ili na wewe ufanikiwe. Kwa hiyo unaona kabisa ni madini mengi sana ambayo nimeenda kuyachota kutoka kwake. Lakini pia naweza nikawashauri vijana wenzangu ambao wanatuangalia sasa hivi, hem, jaribu kuwasogelea vijana waliofanikiwa kama mzee mwenyewe the CEO Tros. Utakapomsogelea kijana aliyefanikiwa, na utafanikiwa pia. Kwa hiyo usijitenge na mtu aliyefanikiwa. Kwa hiyo hivyo ndo vitu pekee ambavyo nimeenda kuvifaidi kutoka kwa Tros. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kunikutanisha na huyu kijana mwenzangu.
Yes. Alobo Vibes TV tulipata mwaliko sawa wa kushiriki pale au ya tatu siku ya Jumamosi. Bado yani tunashinda tu kesho, kesho kutwa naamini nitakuwa location pale au ya tatu, lakini sijajua itaanza saa ngapi, nini party yenyewe, sijui watu tufike pale muda gani.
Kulingana na ratiba yetu, kwanza waandishi wa habari mnatakiwa mfike mapema sana, hususan Alobo, nawaelewa sana kazi zenu, nazielewa sana nikiwa nikiwafuatilia sana kwenye social media zenu zote. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri sana, acha ni appreciate, kwa sababu mtu anapofanya kitu kizuri acha appreciate.
Asante sana.
Kwa hiyo mnafanya kazi yenu ni nzuri na inaonekana kiukweli.
Au sio? Asante sana.
Kwa hiyo waandishi wa habari ni watu pekee ambao mnatakiwa mfike mapema. As you know kwamba kutakuwa red carpet pale. Kwa hiyo inatakiwa mfike mapema sana, lakini pia kwenye mialiko yetu tumemention kwamba saa 5 shughuli inaanza. Shughuli inaanza tukiwa na maana kwamba tunaanza ku receive watu taratibu tu, watu tunaanza ku receive, lakini pia tunaamini kwamba kufikia mida ya saa 6, saa 6 by saa 6 saa 7 ratiba yetu rasmi itakuwa imeanza. Kwa hiyo wewe ambaye una mwaliko wa Hyper White promo part, hakikisha kwenye mida ya saa 6, ukichelewa sana hata mida ya saa 6 saa 7 huwe umeshafika kwenye viwanja vya O3. Nakwambia hiyo siku patakuwa patoshi.
Patachimbika.
Alobo si mtakuwepo na mtakuwepo kweli. Kwa hiyo mtaenda kuona vitu ambavyo vitakuwa pale, na niseme tu watu wameipania sana, watu wameipania sana. Kila mtu anataka atoke kiasi kwamba azidi watu wengine wote. Hebu imagine sasa itakuwaje hiyo siku?
Yes, tunaelewa kuwa wabongo bwana, wabongo wana zile tabia za anaweza akapanga saa 5 alafu isiwe saa 5. Ndio maana niliona pale kwenye aliko nini pameandikwa mida, okay, nikawa nimecheki nikasema hii itakuwa ni saa 5 kweli, na ndio maana nitaka nipate uhakiki kutoka kwako. Unaweza kaandika saa 5 pale alafu event yenyewe ikaja kwanza saa 7 mpaka saa 8. Yeah, hii inakuwa sio poa zaidi, na ndio maana nitaka nipate uhakiki zaidi, kama ni saa 5 iwe saa 5, kama ni saa 6 iwe saa 6. Unajua watu wataacha project zao, watu wataacha kazi zao ili waje waangalie kitu kikubwa ambacho kitaenda kufanyika pale Jumamosi.
Okay.
Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Okay, kabla sijawaambia naomba ni stick tena hapo kwenye muda kwa sababu umeongelea swala la muda. As we know we Africa kwenye swala la muda kidogo tunakuwa hatupo makini sana tofauti na wenzetu waliotutangulia. Lakini pia mimi tu ningetaka kumshauri wewe kijana mwenzangu ambaye tayari uko na kadi yako. Tumeandika kwenye kadi kwamba ni saa 5 ya asubuhi shughuli zinaanza, lakini pia ukifika hata saa 6 utakuwa hujachelewa sana, lakini jitahidi ufike mapema kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimeandaliwa kwa wale ambao watafika mapema. Tumesema kuna promotion ambazo zitakuwa mwanzoni kabla shughuli nzima kuanza, kwa hiyo jitahidi ufike mapema. Lakini pia nikimaliza na kile ambacho umetoka kuniuliza kwamba ni kitu gani ambacho natakiwa niwaambie au niwaambie mashabiki ambao wananiangalia kwa dakika hii.
Kama jinsi nimevyokuambia, mimi ni Baba Jux. Nafikiri nafahamika kwa kazi za UMC. Ukiachia kazi zingine kwa sababu na shughuli zingine nyingi sana. Mimi ndo manager wa kampuni za betting kambini Nyarugusu. Nina vibanda vingi sana ambavyo vinajihusisha na masuala ya kubetting. Ninasimamia kampuni zaidi ya mbili ambazo zinahusiana na masuala ya kubetting. Ya watu wanalifahamu hilo pia, lakini pia ukiingia sehemu nyingine na stiki kwenye swala la UMC kama jinsi ambavyo niko hapa. Lakini pia napenda tu niwaambie huyu anayenitizama hapa kwa muda huu, jitahidi sana uwe ni mmoja ya watu ambao watahusika au watakuwepo kwenye shughuli ya uzinduzi wa mafuta. Lakini pia nataka tu nitoe machache kuhusiana na product hii. Product hii imekuwa ni product ambayo imekuwa ni gumzo sasa hivi, si tu mkoa wa Kigoma bali Tanzania nzima imekuwa ni gumzo.
Yeah.
Imekuwa ni product ambayo watu wanaifurahia, watu wanaipenda, lakini pia imekuwa ni product ambayo imeenda viral sana kwa sababu upokeaji wa watu, watu wameipokea kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Ndio, asante sana, ndio.
Show kali.
Asante.
Labda jambo fulani la kumalizia nini, unajua jana kwenye press conference tulikuona kwenye muonekano wa t-shirt. Sijui ilikuwa nyeupe, sina kumbukumbu fresh, nyekundu sawa, na cape.
Nyekundu.
Vipi kwenye party yenyewe Jumamosi pale, tutarajie muonekano gani? Kwenye suti nini, si unajua maambasada vitu kama hivyo.
Si yale waandishi bana maswali yenu.
Si nataka tujue tu.
Basi mimi niseme tu nafikiri ni mtu ambaye nitasimama mbele za watu na hususan 100% ya watu wote watakuwa wananitazama mimi. Kwa hiyo swala la muonekano ni swala la kuzingatia, lakini pia kuna vitu special ambavyo tutaenda nimeviandaa. Kwa hiyo acha tuniweke hiyo surprise, watu wataenda kuyaona ambayo yatatokea.
Ya tajiri au sio?
Ya, ni kweli.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tunaelewa kuwa Tros kama Tros bwana, katika tunasema kufanikiwa sio kumiliki kila kitu, okay? Tunasema moja ya kufanikiwa ni kufikia target yako ambayo ulipanga pale.
Ndio.
Labda vijana wenzako wafanye kipi ili kufikia pale ulipofikia?
Yeah, ni kujitoa tu na kwenye njia, kwenye naniliu, kwenye nia kuna njia, kumwomba Mwenyezi Mungu siku zote, kwa sababu hakuna vitu vinadondoka. Hata ungejifungia ndani ukaomba mwezi mzima, hakuna kitu chochote ambayo itakayotoka.
Yes.
Huenda tu Mungu akakubariki na kuonyesha njia ya kufanya, na hiyo njia ni ile ile ambayo ungetumia huenda, lakini lazima kujitoa, kumshirikisha Mungu na mambo yanakaa sawa. Kwa kwenye kufanyikia hakuna formula, hakuna kitu ambacho sijui nitakwambia sijui gusa hiki fanya hivi.
Okay.
Jaribu tu kile ambacho utaona kimetiki, basi stick nacho, focus, improve, angalia namna ya kujiendeleza kwenye hicho hicho na kukikaza kabisa, yani kuwekea mizizi kabisa na kukisambaza ili mwisho wa siku kikupe matokeo mazuri.
Yes. Au sio? Da.
All in all tunatafuta kidogo kama hivyo unavyosaka tonge.
Tunasaka toka.
Nasaka tonge mwanangu.
Bado blaza amekazia hapo hapo kwenye jina. Labda turudi kwenye background yetu hii ambayo ipo nyuma yetu. Sawa, naona bimdadazi wengi sana watakuwepo kwenye party hapo.
Yeah, hao ni bimdadazi ambao wapo matauni Dar es Salaam, ambao pia wana promote bidhaa zetu, wanatumia pia.
Okay, wapo jijini kule. Yes.
Hao ambao unaona ni baadhi tu.
Okay.
Kwa ni mabalozi pia wa Hyper White Product, sawa.
Okay.
Hii hapa kuna vitu kama hivi, kuna promo party ambayo imefanyika pia Dar es Salaam recently kabla ya kufanya hii hapa, sawa. Kwa hawa watu hawatakuwepo wote, lakini kuna mmoja atakuwepo.
Kuna mmoja atakuwepo.
Kuna mmoja wako njiani atakuwepo kwenye party yetu na atatoa maelekezo pia kuhusu bidhaa zetu na namna ya kutumia, na nahisi kwamba atasimamia pia utaratibu kwa wale watu ambao watakaokuwa wanahitaji, watamcheki pale, atawauzia yani.
Yes. Show kali sana.
Lazima
Da, sema ninavyowaona kwenye background, wameshaini ile mbaya. Kweli hizi ni pisi za kwenda. Mimi naamini haya mafuta ni kiboko.
kiboko kabisa mwanangu, asikwambie mtu.
Yaani mwili mzima uniform tunasema.
Lazima upate rangi ya ndoto zako.
Au si
Rangi ya mtume. Uonekane upendeze.
rangi ya mtume.
Yep.
Show kali. Jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes kuhusiana na Jumamosi, tunasema ni ya tatu patachimbika pale. Ishaanza kupagawa, siku yenyewe haijafika ise. Nataka utoe neno lolote lile yani.
Yeah, ndugu jamaa na marafiki, kama unavyojua Mnyamwezi Chic Boy, TM Mamba ambao hautikisi.
Au sio?
Ndo ule ule yani unaokuja tena nyumbani. Lazima O ya tatu tuweke rekodi, au sio?
Tuweke rekodi.
Yeah, lazima hii rekodi iwekwe.
Pachimbike pale.
Pata chimbika, sio pata chimbika tena vya kutosha.
Pachimbike.
Tena sio shimo la kidogo la nini la kitoto, yani andaki kabisa yani.
Na kila maana.
Yani bonge la show, Bonge la promo party, bonge la video shooting ambayo itafanyika pale na bonge la masupporters, kwa sababu yeah, video shooting lazima iwepo.
Oh. Takuwepo video shooting pale.
Yeah.
Sio sehemu ya kukosa hiyo wanangu. Sio sehemu ya kukosa kabisa.
Unakosaje kwa mfano?
Mimi mwenyewe lazima nikaangalie jinsi ya video shooting kule.
Unakosaje? Kwa sababu songe tayari ipo out, yeah, audio ambayo iko out, video itaenda itafanyika pale pale.
Okay, ipo out. Subiri video sasa. Oh, wow.
Wauni wote ambao watakao kuwepo lazima kila mtu adamshi bana, kwa sababu hapo tunachukua matukio ambayo yatakuwa vile sana yatafuatiliwa na nani mitandao tofauti tofauti.
Au sio? Yes. Okay.
TV tutaweka sawa, Wasafi TV tutafika huko, lazima wapromote waone kitu ambacho tulichokifanya huko.
Yes.
Kwa hiyo matukio hapa ni ya kesho ambayo utakayoyashuhudia wewe mwenyewe, utasema da, kumbe kukosa kumbe kulikuwa nilikuwa nimemiss kikubwa yani.
Yeah. Au sio?
Unaona
Kuna wanetu watajuta.
lazima wajute sasa. Wewe unakosaje kwa mfano? Na ndio maana tumetagi wale vigogo vyote, yani mastaa wote lazima watishe na waonekane waje kusupport.
Au sio?
Bidhaa zetu zitakuwepo kwa wingi. Promotion zimeanza toka Jumapili iliyopita, tunaenda kufunga Jumapili ijayo. Sawa. Kwa hiyo bidhaa zetu zipo kwa muda wote, unaweza kuja kujichukulia product zako, zipo mahome, yani zipo madukani na zipo kwa mawakala wetu tofauti tofauti hapa. Unaweza ukatucheki, tutakuelekeza. Na tiketi kitu cha kuzingatia, kwa sababu pale getini wenda usinikute mimi, utamkuta mjube kavimba kasusa yani, alafu kasusa, alafu yupo serious yani kama anakuchungulia hivi yani, oh unasemaje?
Pakia ile mbaya, kama kuoni.
Unaona ile, lazima uzingatie kabisa tiketi yako mkononi, jambo sio la kitoto. Lazima mambo ya mengine ni taratibu ya wafanye.
Alafu nasikia kuna kwenye nani, kwenye party yenyewe pale O3 location, sawa, kutakuwa na punguzo fulani, yani ukimisi hiyo punguzo sijui ndio basi.
Na uzuri ni kwamba hilo issue tumeshaliweka wazi kwenye nanili, kwenye magrupu yetu, kwa wale watu ambao tushawaalika na wamekubali mwitikio na wamesema watasupport na watakuwepo, tayari tumewaelekeza kabisa bei za punguzo. Kwa hiyo usimisi, hii punguzo itakuwa ya short time. Kwa hiyo kuna itakuwa ni almost wiki moja tu. Kwa hiyo baada ya wiki moja utanunua kwa bei zile zile za awali. Kwa hiyo ni bora ukajichukulia za full package yako ndani ukatumia ukadamshi kabisa yani, kwa sababu hii hapa sio ya kitoto.
Sio kitoto.
Asikwambie mtu number 1 OG versus 1.
Number one product tunasema. Yes, labda kwa wanitu wale ambao wapo nje ya nchi nini kupitia contact na wanakutafutaje yani ili kupata huduma?
Unajua hamna uaminifu kama sisi. Kwa tumeanza kwa uaminifu na tunafika hapo kwa uaminifu.
Uaminifu ndo mtaji.
Kwa na ndo maana siku zote kwenye simu zangu naandikaga uaminifu ndo sisi, na wauza vipodozi OG ndo sisi.
Au sio? Okay.
Kwa wale ambao wako maeneo mbele huko UK, Canada, Sweden, Denmark, sijui wapi, Congo, Uganda, na niliu Nairobi, Kenya, tunawasupply kabisa. Sawa. Na kule wanachukua mzigo mkubwa hata kuliko hata mikoani. Sawa.
Au sio?
Yeah.
Sio kali sasa.
For sure, yani nakwambia ukweli.
Contact nini wanawapataje?
Contact zetu zipo. Tunapatikana kwenye Facebook kwa jina la Tros Methos, unaweza kunicheck kwa message kwenye Messenger, sawa. Aidha kutucheki kwenye naniliu hapa chini kuna namba pia, sawa. Kuna naniliu, kuna website yetu ambayo inaitwa Tros into the Chic myshopify.com, sawa. Kwa hiyo ukicheki hapo unaweza kununulia hata product zetu online, sawa. Kwa hiyo unaweza ukaja ofisini kwetu Tabata Barakuda, Dar es Salaam, sawa. Pale unakuta ofisi ambayo inaandikwa Into the Chic Shop. Ile ni cosmetics, kwa sababu kuna ofisi tofauti tofauti kwa au ukapiga kwenye namba 0754 88 96 87 kwenye WhatsApp unatupata chapu tu, tunakusafirishia mzigo DHL siku 5 tu on time.
Yeah. Yeah. Labda rudilia namba, labda rudilia namba. Maana kuna wanetu sio pesa na kuandika.
Namba ni 0754 88 96 87 ndio namba zenyewe za WhatsApp.
Okay.
Yaani hata ununue mzigo wa kiasi gani, utume bilioni, sisi tunahakikisha tunakuwekea kile ambacho ulichokitaka.
Au sio?
What you want is what you get.
Au sio?
Yep.
Bane nilikuwa na my bro from another mother, okay? Tros Methos, bad boy tunasemaga. Sio bad boy mbaya. Bad boy zingine zinakuwa ni sifa fulani hivi. Wanetu wa kitaa wanaelewa kitu kama hicho. So mimi nikazie kwanza hapo hapo. Mi nishaanza kuvibe. Usaelewa tena Alobo vibe. Kwa hiyo mwanetu ana vibe mpaka kwenye TV, sio TV tu. Jumamosi tutakuwa vibe kama zote. Usiplan kukosa. Why you fail? Ukikosa kule umefeli live, tunasema kitu kama hicho. Maana kule kunaenda kutokea jambo ambalo halikuwahi kutokea kabla ya, tunasemaga kitu kama hicho. Wanangu washanielewa, so naamini wote watakuwepo pale. Hawato plani kufeli, hawato plani kukosa. Hyper White. Tunasema Hyper number one product.
In Tanzania, sio bongo tu, tushavuka mpaka ng'ambo. International, sio?
International products.
Na enjoy sana, nafurahi sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes unapoendelea kutufuatilia na kufuatilia vile tunavyofanya, okay? Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila tunachukua tunakiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Unaweza kufollow kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter bila kusahau TikTok at Alobo Vibes TV. Ukiachana na office, unaweza kanifollow kibinafsi Msakatonge Oja, unaweza kaandika Mwana Mboka 255 utanipata. Bye bye ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes, na kutakia siku njema. Asante sana.